Okay. Kwa majina ni AWO Sino. From the onset, wabunge, you will allow me to pass unsolicited piece of advice to one Mr. Rigathi Gachagua. Mr. Rigathi Gachagua, knowledge is knowing what to say, whereas wisdom is knowing how to say it and whether it should be said at all. Welcome.
Tunaanza mada sasa.
Mada, swali ikawa kama uchumi wa Kenya utaendeshwa na kabila mbili tu, kabila ambazo tutazipata Rift Valley na pia Central Kenya. Haya basi, kujua mbona kabila zingine hazishiriki katika kujenga uchumi wetu wa Kenya, nikaanza safari yangu, na safari yangu nikaianzia Bungoma, nikamalizia Meru, ndio sasa nikarudi hapa Jacaranda. Bungoma nikauliza vipi, wakaniambiaje serikali za juzi na za jana na pia ya leo inakandamiza. Walikuwa na kampuni yao pale Webuye, ilikuwa inaitwa Pan Paper. Kampuni ilikuwa inatengeneza makaratasi na makaratasi zilikuwa zinauzwa Kenya mzima, na pia hata kufika sasa wangekuwa wanaziuza nchi dunia nzima. Lakini sababu ile serikali ya Moi ilitaka kuwamaliza, ikahakikisha tunanunua karatasi kutoka nje. Sasa kampuni ikaanguka, na kampuni kuanguka ikaanguka pia na zile biashara zote zilikuwa zimefanya nini, zimezunguka hiyo kampuni ya Pan Paper. Sasa hivi wakazi wa Bungoma inabidi kazi watafanya tu ni watchman huku Nairobi usiku, hata wanaume hawana time na wake wao, na hivyo hivyo pia idadi yao inapungua. Sasa kura zao pia zinapungua. Wasichana wao wanapomaliza shule, kazi ni maid, hauwezi zaa kwa wenyewe, hauwezi lea familia kwa wenyewe. Nikasema sawa basi, ujumbe nitapeleka Jacaranda. Mimi ndio huyo huyo mwenda tezi na womo marejeo ni ngamani. Nikafika nyumbani Siaya. Siaya wakaniambia, Andege Racha ribiro. Nikawajibu, biro, abiro limo. Nikawauliza swali, mambo iko aje hapa? Wakaniambia, serikali za jana na za leo zinatumaliza. Tulikuwa na wakanionyesha shamba, shamba kubwa sana, shamba mingi sana, hazina kazi. Hazina kazi sababu ile shamba ya Siaya ni shamba ya pamba. Sasa serikali ya Moi ikahakikisha tunanunua nguo za mtumba na pia nguo mpya kutoka nje. Sasa unapata industry zetu hapa Kenya za nguo zikaanguka. Iwe ni Kicomi, iwe ni Mountex, iwe ni Rivatex na iwe ni zile zingine ambazo pia zingekuwa zimefunguliwa kufikia sasa. Sasa hao wamekandamizwa, umaskini ndio hiyo imewachapa vijana wakimaliza kazi mbio Kibera, Mathare huku wanang'ang'ana wanang'ang'ana, mwishowe wanarudi nyumbani wakiwa wapi? Kwenye sanduku. Sasa wakaniambia maandamano ikifika, hao ndio hao kwa barabara. Nikasema wacha nifike Kisumu pia basi. Kisumu wakaniambia hapa sisi kama wavuvi tunavua samaki zetu, tunapeleka soko. Kupeleka soko tunapata tayari samaki ishafika kutoka China. Inabidi tumerudi na samaki zetu nyumbani ama tuziuze kwa bei ambayo haifai, bei ya hasara. Sasa biashara inabaki hauwezi fanya. Vijana wetu wapi? Mathare, Dandora. Sasa hii serikali ya leo pia hiyo ndo mpango yake, na maandamano ikifika hatuchelewi. Nikaendelea na safari, nikasimamia Kericho. Nikauliza aje? Wakaniambia hapa sisi tuko sawa. Hapa sisi kampuni zetu ama industry yetu ya chai na kahawa haijaguswa, na pia serikali inailinda sana. Na kila wakati serikali iko nje kutafuta soko ya chai na kutafuta soko ya nini, ya kahawa. Kwa hivyo hata kwanza hapa ya Kericho wale watu wanachuna chai hapa ni wakazi wa Migori, Kisumu, Siaya, hao ndio wanafanya kazi hapa, tunawalipa shilingi 400 kwa siku. Sasa sisi hiyo maandamano hautatuona. Vijana wetu sisi tuko sawa na hautatupata Nairobi, hautatupata Kibera, hautatupata Mathare. Sisi tuko salama, wewe endelea na safari yako. Kweli nikaendelea na safari yangu nikafika Meru. Meru wakaniambia tuko salama Murume. Sisi miraa tuko sawa nayo.
Ukiangalia miraa inapandwa Ethiopia, miraa inapandwa Somalia na miraa inapandwa Yemen, lakini serikali haijawahi kubali na haitawahi kubali miraa kutoka nje ingie wapi? Ingie Kenya. Sasa tunapata kwamba serikali inakuanga busy sana kutafutia soko, na kuna zile nchi zinajua miraa ni is a drug, lakini sasa serikali huwa inawa convince it's not a drug ndio tupate soko. Kwa hivyo ndugu yetu, sisi hautatupata Kibera, hautatupata Mathare, na tukizeeka pia utatuona tunazungusha vifuli huku tunauzauza hapa Nairobi. Sisi tuko sawa. Maandamano ikifika, endeni peke yenu. Sasa mimi nikafika Jacaranda, namalizia Mr. Speaker. Jacaranda nimefika na ujumbe nimeletea wabunge. Wabunge mmepokea? Wabunge mmepokea? Haya basi.
Hey, asante.